Naam, bila shaka ni kisa cha kuhuzunisha hicho. Idadi ya wanawake wanaojiunga na idara ya usalama nchini imesifiwa pakubwa kutokana na juhudi zao za kuhakikisha sekta mbalimbali nchini zinasalia salama. Kulingana na Balozi Amina Mohamed, usalama unaotolewa na akina dada ni wa kuaminika na umekuwa nguzo muhimu kupunguza visa vya dhulma za aina yoyote humu nchini. Balozi huyo alisema ipo haja ya serikali kuwekeza zaidi kwenye shughuli hiyo na kwa kina mama hususan kutatua changamoto zilizopo ili kuimarisha usalama kupitia ubunifu. Akizungumza haya kwenye maadhimisho ya miaka 5 tangu kuasisiwa kwa chama cha akina mama cha sekta ya usalama.
They continue to face in the security sector, and these include discrimination during recruitment. We also have lack of opportunities for promotion, gender bias, insufficient support, unfair deployment and transfers, all contributing to poor retention and limited leadership.
Through the mentorship program and the Safety and Security Awareness Program, we continue to shape future leaders and equip communities with life-saving knowledge. We have created a deliberate space where transformation is inevitable, from collaborations to national security dialogues. WISE has shaped conversations on PCVE, safety, gender-based violence, and leadership.
Your contributions in policing, intelligence, the military, cybersecurity, disaster response, policy advocacy, as well as in private security, are a living example of what we regard as the most powerful symbol of the women, peace and security agenda.